Mtoto kwanza unanichanganya, unanifanya minapikwa na butwa. Tena kwanza unavyosungusha, unanifanya minashikwa na kicha. Nipe mahaba usinipe donda mama, nikichoka we nibembeleze. Nidekeze kama mtoto chumbani, na nikichoka we nibembeleze. Hata udunge dera kiwa nawe naona uko fiti Aisha, na ukidunga mini mi mwenzako na niweka tabani. Aisha, nataka nikupeleke nyumbani akuone na mama.
Mambo vipi wangwana, I go by the name Victor, ndani ni Visign Media. As you always know, we are the number one trending infotainment channel. Ukitaka burudani, kuelimisho, mambo ni Visign Media. As you always know, tunakuletea anything trending. Yani ukipatana na msanii mkubwa tunakupa. Kama leo hii tumepatana na mnyama. Huyu jamaa anatisha kwa uimbaji bana. Acha tupige gumzo moja mbili tatu, atuambie mambo ni vipi huku mjini. Mambo vipi?
Fresh fresh bro, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Pia mpango fresh, labda uniambie leo nimeingia kwenye media yako, sio mambo fresh au sio?
Kabisa. Naomba wajipige intro uambie unafanya nini.
Yo yo yo, mi wasa wananiita shynemoses aka boy wa Kitale, kama kawa na represent all Hustler millionaires. Kama unajua ni hustler na hustler mamilioni mbele mbele yako, ujue tu mimi ndo chairman wako, au sio? Na mademu wote wasuru wote ni wangu, hao wengine nitawaachia nyinyi muende nao, au sio? Kama kawa, unaonaje?
Fresh kabisa bana. Intro moja fiti kabisa. Umesema jina?
shynemoses.
shynemoses. Always shining. Kwa nini ukajiita jina shynemoses?
Okay. Kwanza Shine yangu inaitwanga Shy. Ni boy mshai kwanza ujue. Si ati ana shine, ni boy mshai. So anasemanga tu Moses ana shy, yani ile jamaa anakuanga na muoga muoga hivi, yani hivi unaelewa? So that's why inakuja shynemoses.
Okay, ni shynemoses. Umesema confident aifikii ya Alicia Kanini. Otherwise mambo sasa. Tuingie kazini.
Yeah.
Unafanya nini kwa huku mjini?
Huku mjini na hustle hustle tu manzee. Yani unajua tu hizo hustle za hapa na pale. Sitawaambia exactly nafanya nini lakini na hustle, unacheki. Alafu apart from hustling, mimi ni musician, artist. Nafanya love song at the same time nafanya yani okay, love song, heartbreaking song na zile love za kupenda mtu, yani nafanya hizo muziki au sio? Hiyo ndo muziki nafanya. Alafu hey, mimi ni mnoma jo, nashinda Otile, ni venye tu hawajanitambua poa, lakini nashinda Otile.
Haya basi, tupe waonyeshe basi unyama wako basi.
Hey, mtoto kwanza unanichanganya, unanifanya minapikwa na butwa. Tena kwanza unavyosungusha, unanifanya minashikwa na kicha. Nipe mahaba usinipe donda mama, nikichoka we nibembeleze. Nidekeze kama mtoto chumbani, na nikichoka we nibembeleze. Hata udunge dera kiwa nawe naona uko fiti Aisha, na ukidunga mini mi mwenzako na niweka tabani. Aisha, nataka nikupeleke nyumbani akuone na mama. Uzuri wako unafunja ya nini? Akuone na bibi Aisha, nampenda nimpendaye, kama hujui ni nani Aisha.
Hey, kali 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 ya mwaka hiyo bana.
Noma sana.
Umesema Aisha amekukoroga akili kabisa.
Nasema amenivuruga mpaka mwenzenu silalagi, naishi tu nikifikiria Aisha.
Hey. Mambo ya pwani hayo.
Ai, noma sana.
Haya basi, usisahau kutuma kitu nyumbani. Aisha hizo pesa yote.
Nakwambia hata nilikuwa nataka niambie mzee kama kuna kitu anafikirianga atanipea anipee, sasa kuna project nataka kufanya Nairobi.
Ufund Aisha.
Project ni Aisha kwanza. Ikiungua nitaambia project haikuenda sawa mzee. Hivyo naweza fanya.
Ulikula stock na capital yote.
Nikula soko sitamwambia Aisha ndo alikula, namwambia ni venye biashara ilikuwa ngumu, maandamano, watu wa maandamano hawakuja wakapotea na pesa zangu. Hivyo unajua sasa niko na excuse mingi za kujishikia. Unaona? Sasa hivyo ndo ndafanya.
shynemoses, umefanya mziki kwa muda gani sasa?
Okay, nimefanya muziki. Unajua mimi nyimbo yangu ya kwanza kurekodi nilirekodi nikiwa class 7. Kitambo. Mambo ni ngumu.
Yenyewe.
Unaona ni ngumu sana.
Mnapambana huko mjini, hakuna ku give up.
Unapambana. Lakini sasa unaelewa Mziki wa hivyo, so tumejaribu kufanya mziki. Unajua kuna time unafanya mziki uelewi venye industry inaenda. Unajua mziki tulikuwa tunafanya tukiwa ushago huko, unacheki. Lakini venye tulitoka ushago tukakuja mjini, so unajua mjini sasa ndo unaanza kuelewa unafanya nini, unacheki. Huko kijijini unaweza fanya kitu kuja ukanisifia ukasema, ah bro wewe mnoma, wewe mnoma nini nini nini. Lakini kikanyaka hapa mjini ndo unajua sasa wewe si mnoma, si mnoma, unapata.
Si mnoma.
So mimi ushukuru sana juu mjini at least imenichanua. Ndo saa hizi at least nimefanya ngoma zinasikika, zinafanya kwa TV, kwa radio stations zinapiga. At least ndo nikaanza kujiconfirm kumbe nilikuwa bado sijafika penye nastahili nifike. Of which saa hizi ndo at least nimeshaelewa, oh hapa lazima ni kanyaka hapa na hapa na hapa ndo nifanye kitu poa. Juu hata kabla nifanye kitu mzuri, wewe kabla usikize lazima utaona, hey, huyu boy lazima amewaka hard. Lakini kitolea nyimbo nilifanya kitambo, hata kama niliimba poa, saa hizi hautaamini. Utasema ai, hapa bro ulikuwa unajaribu lakini ulikuwa bado. Lakini sasa nikikwambia yenye nimefanya saa hizi, utasema yenyewe sasa hapo sasa ndo umejiconfirm wewe uko talented ama huko. Unaelewa? So hiyo ndo kitu at least sasa naona. Juu at least saa hizi nimefanya nyimbo, nimefanya mpaka na waza wa Uganda, nimefanya na wa TZ, sasa at least nimeona uwezo wangu uko wapi. Yeah.
Hiyo ni poa. So kufikia sasa tunaweza sema Shy Moses amepata kujitafuta, akajua ni wapi anaweza fanya fiti, ni wapi anafaa kucheza.
Yeah, nishajiconfirm kabisa, nishaelewa kabisa. Sasa nishaelewa style yenyewe. Unajua hata huko nyuma nilikuwa naimba, nafikiri niko sawa na rap, naona niko sawa, but for now naweza niko side moja. Unaona nakwambia nafanya love songs, of which nisha confirm huku kwingine siwezi, huku kwingine siwezi. So place naweza ni love songs ndo naweza fanya fiti. Yeah.
So ni kauli gani yenye tunaweza sema inazidi kumsukuma Shy Moses azidi kufanya kazi, asi give up na mziki?
Okay, so kitu cha kwanza mimi muziki nafanya ni passion, unaelewa? Mimi niko na passion ya music, alafu tena at the same time ni talent, unaelewa? Na talent siwezi ifinyilia, niseme ati siwezi fanya muziki, unacheki? Unajua kitu yenye God amekupea, hata kama utakuwa unafanya vitu zingine, lakini yenye God amekupea lazima uitumie, unacheki? Siwezi acha talent ku. So mimi nafanya muziki juu naipenda na ni kitu yenye natoka kwa roho. Mimi hufanya muziki, mimi hata wasanii nimefanya nao collab, hata kwa msanii wa nje, mwenye si wa Kenya nini. Sijaiandikia nyimbo kwa nyumba, sio ati nitakuja na nyimbo studio. Mimi huenda studio tukishapata message, nafanya kitu, nafanya perfect kabisa mpaka yeye anakubali, anasema mzee umefanya poa. Of which inanipeanga morale sana, naona niko talent. Unajua kuna msanii mwenye anaweza andika nyimbo like kama mwezi, anapiga mazoezi kila siku kila siku kila siku, alafu akifika studio bado tena inamlemea, unacheki?
Una fumble.
So unapata. Lakini mimi naonanga hizo story kama hizo kwangu inakuanga yani siku, yani mimi najikutanga nikiingia studio nimefanya kitu, nikienda ngoma niko peke yangu, naenda tu studio nafanya ngoma na inakuwa poa, unacheki? So mimi huona nafanya hiyo, hizo ndio vitu zinanipea morale sana, naona hii ni talent Mungu alinipea, so siwezi give up, wacha nifanye mpaka ile time itakubali, unaona? Yeah.
So Shy Moses, umekuwa ukifanya mziki kwa muda sasa, umepata kusoma game vile iko saizi, hata mtu akwambie nini unaweza muadvise mwambie hapa na hapa usifanye hiki hivi, chezea hapa hivi. So katika journey yako ya mziki, ni ngoma gani yenye ulifanya ukafeel yenyewe hii imenipeleka mahali nafaa kuwa sahi?
So mimi nyimbo yenye nilifanya, wacha niko mimi nilifanya nyimbo mingi, lakini kuna nyimbo nilifanya inaitwa Bado Nasema No. Hiyo nyimbo nilifanya I think ilikuwa ni 2020. Okay, sikuwa najulikana popote like hapa Nairobi, sikuwa najulikana kwa mtu yoyote. Lakini venye nilifanya hiyo Bado Nasema No, ni nyimbo ambayo nilijikuta naona nyimbo inaimbishwa kwa ma TV, kwa ma radio nini nini, mpaka hata sikuamini kama hiyo nyimbo imeenda hivyo, unapata. So nyimbo mimi huwa naheshimu kabisa, hata apart from hizi zingine zimekuja zikafanya poa mpaka watu sasa wakajua Shine Moses poa. Ni ile Bado Nasema No, ilikuwa ni nyimbo at least ilifanya watu wakaanza kujua Shine Moses yako na talent, unaona. So ni hiyo nyimbo naipenda kabisa cause najua hiyo ndio ilifanya nijulikane, unaelewa? Yeah.
Yeah, umesema bado unasema no. Nini ilikuwa inspiration behind the song?
Okay, behind the song, hiyo song nilikuwa nafanya, hiyo nilimba kuhusiana na, nilikuwa naongelea mrembo ambaye nampenda, unacheki, na ilikuwa inamaanisha huyu mrembo hata nini ifanyike, mi nasema no, siwezi muacha, unacheki. If anything tunaweza pitia mambo makubwa aina gani, bado ndo tunastiki na yeye juu yeye ndo mtu napenda, unaona. Yani in short ilikuwa tu ni ya mtu napenda kwa roho, so hata kama kuna different inaweza kuja, lakini kwake nasema no, siwezi muacha, nda stick na yeye hivyo. Ndio ilikuwa inspiration ya ile song.
Hiyo ni kali. So ni role model yupi wa mziki unaweza taka kufanya kazi na yeye na kwa nini?
Okay, saizi Kenya ama East Africa. Unajua so na kwa space pa juu juu.
To specify na Kenya kwanza.
Hapa Kenya kwanza. So hapa Kenya msanii naweza, yani mwenye anafanyanga na feel kufanya na yeye ngoma sana. Uko huyu demu anaitwa Jovial.
Jovial.
Jovial huyo ndo wanga ana inspire sana. Yani okay, na huwa napenda tu vibe yake venye ako, alafu na venye anaimba yani. Wanga ameniweza sana kabisa yani. Yule ni yule mtu anaweza like siku moja tukipatana tufanye na yeye song.
Wow.
Yeah.
That's good. So now tukimalizia malizia interview. So Shynemoses ametokea Kitale akakuja mjini kuhustle kimziki.
Yeah.
Do you feel kuna difference ukifanya kazi nyumbani na ukikuja mjini? Kuna difference kubwa? Na kama ipo ni gani?
Kubwa sana. So acha nikwambie different ni kubwa. Unajua nyumbani huko ni kijijini, kuna tu watu wenye wanakuzoea tu. Unaona? Watu wamekuzoea tu au ni mabeshte. Najua nikitoka hapa nitapata kwa shaka hapo, namwambia wewe ni aje bro, sikiza hii ngoma unaonaje fit? Ananiambia fresh bro, umeua umeua umeua. Lakini hapa mjini tofauti ni ile unapata watu tofauti tofauti na ladha tofauti tofauti, unacheki. Unapata huyu msanii unafikiria wewe ni mkali, unapata huyu msanii anakupigia kitu mpaka unaogopa, unasema we yangu haiwezi, unacheki. So at least hawa wanakufanya una work hard. Juu huku ni watu tofauti. Unajua huku hatupatani ati huyu ni wa kwenu ama huyu ni wa nani ni nani. Like tu tunaona hata like nimekupata tu wewe, wewe ni mtu tofauti, si hautoki Kitale, unacheki.
Ndio.
So unaweza niambia bro, wewe unajua kwetu pia kuna wasanii wanaimba, lakini bro venye nakusikiza work hard. Juu unajua juu ushapatana na wazee huku wako hivyo. So nakwambia hiyo ndio tofauti kubwa sana. Huku mjini mambo iko fresh kabisa. Yeah.
Okay, naomba maneno yako ya mwisho kwa watazamaji tukimalizia.
Sasa hawa watu wananitazama hawa, mimi kitu nitawaambia Visign Media.
Ni Visign Media.
So mimi kitu naweza waambia hawa watu wote yenyewe, kabla niwaambie bye bye, kitu ya kwanza muingie kwenye YouTube channel yangu msubscribe, alafu mshare, mlike, mcomment. Nimefanya ngoma inaitwa Only You na Aisha, zimetoka video zote zika hapo. Only You nimefanya na Uganda, boy wangu kutoka Uganda, nyimbo kubwa sana. Hebu muenda hapo hivyo msupport hiyo nyimbo. Alafu Aisha pia nyimbo nimefanya mimi na boy wangu hapa Mkenya anaitwa Nyota, tumefanya hiyo nyimbo ni kubwa sana manze, ingia hapo msupport. Alafu ingia TikTok ni follow @shynemoses. Niwaambie kama kawa Shynemoses ni SHYNE, si Shine ile ya ingine, SHYNE, alafu Moses tu kama kawaida. Hiyo mni follow everywhere, mtanipata tu kama Shynemoses manze. Hiyo mkinifanyia hivyo, mimi nitashukuru na nitaendelea kutoa vitu kali kali yenye kila kitu kuja Visign Media inawaletea, inakuwa namba moja kuwaletea, au sio?
Haya kabisa.
Yeah.
Haya, tumesema ni asante kuwa na wewe hapa. Tumeshukuru sana kuwa na brand kubwa kama wewe, haijakuwa mchezo kufanya mikakati au nini. Tumeshukuru sana na karibu karibu tena kwa Visign Media. You always welcome bro.
Manze nashukuru bana. Thank you bro.
Unamea.
Utafutie.